CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Nilikuwa nawaomba sana, licha ya hili la kutoa misaada hii mbalimbali ambayo tunaipokea kwa mikono miwili na serikali inaendelea kuwa pamoja na nyinyi, tunaomba pia muangalie kwa upande wa kuwawezesha watu wenye ulemavu, ili leo mmewapa watu wenye ulemavu futari, kesho na kesho kutwa, baada ya kuwawezesha, mkiwapitia, mkiwakagua, mkaona kwamba huyu hahitaji tena kupewa, yeye ana uwezo wa kutoa, kutokana tu na jinsi ulivyomwezesha. Watu wenye ulemavu wamo wenye ulemavu tofauti tofauti, lakini wamo ambao wako vizuri, ulemavu wake ni wa kiungo, pengine mkono, mguu. Ukimwezesha, ukimpatia mradi wa kujiendeleza, anaweza akauendeleza mradi ule na akajipatia kipato yeye mwenyewe. Watu wenye ulemavu kweli si kweli? Sasa nilikuwa nawaomba sana kwa wakati wenu, si lazima hata mwaka huu mkicha kujipanga mkaona mnao uwezo huo, basi wafikieni, tufanye utafiti ni walemavu wangapi ambao wana uwezo wakiwezeshwa wa kujiendeleza, ili muendeleze.
Mungu atatuwezesha na tutaendelea kueneza lile lengo la serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwasaidia wananchi wanyonge wa nchi yetu pamoja na Waislamu wenzetu. Na tunafanya hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'an, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan, saidianeni basi katika mambo mazuri na ya uchamungu, wala msisaidie katika uadui na masuala kama hayo mengine ya ukorofi na uadui. Kwa hivyo serikali imeweka uratibu wa mrajisi wa taasisi hizi, asasi za kiraia, kwa lengo lile lile la kuona kwamba hizi taasisi zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kufikia yale malengo yaliyokusudiwa, ambayo malengo makuu ni kusaidiana na serikali katika kuhudumia na kuwatumikia wananchi wenzetu katika maeneo mbalimbali.
Hii inaonyesha wazi kwa jinsi gani wenzetu wa asasi za kiraia wanavyoisaidia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba makundi yote ya kijamii yanafikiwa na yanaguswa kwa mahitaji walionayo. Tunakushukuruni sana. Ninaamini kwamba tutaendelea kufunga katika hali ya amani na utulivu, umoja na mshikamano na maelewano, ili kusudi tuendeleze imani lakini pia na nchi yetu vizuri.
Kwa hiyo nashukuru sana kubahatika kupata msaada huu na nitafaidika sana kuweza kupata futari ya kuweza kunisaidia mimi na familia yangu. Kwa hiyo naomba na taasisi nyingine ziweze kutoa msaada kama ilivyotoa taasisi hii.
Na ziada na wengine ambao hawajafanya wajifunze kupitia hawa. Matajiri wapo wengi sana na wengine ni Waislamu. Haya wanaweza kuyafanya kwa mtu mmoja tu anaweza kuyafanya, lakini utakuta mtu labda anaweza akafadhili mambo mengine, michezo, mipira, na wanakawatolea watu tiketi kwenda kutembea labda kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga, lakini akashindwa kufanya jambo la kheri kama hili ambalo wamelifanya hawa wenzetu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana katika hili, na kwa niaba ya watu wenye ulemavu wote tunasema asanteni sana tena sana tena sana.